Watu wengi wanasema kwamba askari hawajaokoka. Sisi kama askari wa GSU, ambayo GSU inamaanisha kwa kanisa hivi, God Serving Unit. Are we there? Yes. Na watu wanasema kwamba sisi hatujamtambua Mungu. Tunajua Mungu sisi sana kuliko hata nyinyi. Sababu tunajua kwamba God is a king. Semeni amen. Amen. And a king has a kingdom. Sema amen. Amen. And a kingdom must have security. Sema amen. Amen. So inamaanisha kwa ufupi, the kingdom of God itachungwa na askari. Na huenda ni sisi mnatuona. Tupigieni makofi. Tuko na hili neno wanasema death. Sema death. Death iko na herufi ngapi? Walioenda shule ambao hawakula school fees. Tano, si ndio? Death ni ufupi wa maneno haya. D stand for departure, kuondoka. E inamaanisha explanation. Ukishaondoka umeenda kwa jirani, you must explain why umeenda huko, si ni kweli? So after death you have to explain somewhere, kwa malaika, kwa watakatifu, kwa Yesu, umetoka wapi? So you explain kwamba nilikuwa duniani, nilikuwa katekista, nilikuwa askari, nilikuwa pastor. After explanation iko neno A, si ndio? Affirmation. Wale wa majaji wa Mungu watauliza, amesema ukweli au ametanganya? Ikiwa umetanganya au umesema ukweli, D inasema nini? Trial. Mpaka uende test. Sema amen. Amen. Test utafanyiwa. Kama yale umesema ni ukweli, utaenda heaven, iko H. Unaenda heaven. Na kama umetanganya, iko H. Inasema hell. Pigia Bwana makofi. Mungu awabariki sana. May God bless you.